We kaka, samahani, naomba kuongea nawe kidogo. Alafu mbona unaonekana kama vile haupo sawa kakaangu? Kuna mtu yote alikukwaza huko ulipotoka labda? Okay, anyway, mi nifanya biashara na nimefungua kibanda cha chipsi hapo juu maeneo ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo nikopo natafuta kijana ambaye nitakaweza kumweka pale, na kwa jinsi nilivyokuona naona utanifaa kwa sababu unaonekana tu ni kijana ambaye ni mwaminifu. Kwa hiyo nachokuomba tu, kama hautojali, ukanisaidia kuniuzia chipsi zangu.
Hivi ni mjinga eh? Nakuuliza ni mjinga? Au mwana anatembea na bango hapa limeandikwa natafuta kazi? Eh? Naongea na wewe. Afu nisikilize nikwambie. Sio kila mmoja anayetembea barabarani unasema auzani na matatizo. Sio kila anatembea barabarani anatafuta kazi. Unanielewa? Umeona mimi nafanana na muuza chips?
Kakaangu, kwani mimi kosa langu nini?
Wah! Tena ukome. Usipende kudandia tu barabarani. Mpumbavu ni wewe. Wengine tumeshachanganyikiwa muda sana. Yaani kama ni nguo imefuliwa haijakauka. Kama ni zege na zege yenyewe halijaiva, alafu zege lenyewe la marage. Pumbavu wewe.
Basi nisamehe kakaangu.
We.
Umetoka wapi? Nakuuliza wewe umetoka wapi? Kwa hiyo mimi nimezaa gari la taka sio? Kwamba kila nyumba unapita kuzoa taka. Naongea na wewe, huwezi kujibu sio? Eti fyoko. Ila
Mimi nimetoka zangu kutembea huko, nimeona ukaa hapa nyumbani nimeboeka, nikaamua niende kutembea tembea huko.
kwa hiyo umerudi kwa ajili ya kutalii tu. Mimi hapa nyumbani nakosa hata mtu wa kumtuma. Na mtoto wa kike. Alafu nasema nimetoka kutalii. Kweli?
Mimi mama nimekwambia nimetoka zangu kutembea huko, sio utalii tena sijui.
Usinijibu wewe.
Mama, maneno yako tu yalitosha. Kulikuwa haina haja ya kunipiga kibao. Alafu kupiga mtu sio kufundisha.
Koma. Tena usinifundishe cha kufanya. Mavi ya kenge wewe. Sasa natoka. Na wewe utoke kwa dhuluma kama mbwa koko huko. Nikirudi nikute hapa nyumbani. Msipokukuta Najua cha kukufanya.
Shemeji, hivi unafahamiana vipi na Spencer?
Spencer? Spencer yule alikuwa ni rafiki wa baba yangu. Na wewe kwani umemjua vipi Spencer?
Nilikuwa nauliza tu. Na samahani kwa kuuliza. Mzee Sha unafahamiana naye vipi?
Na Mzee Sha tena? Mzee Sha naye alikuwa mojawapo wa marafiki wa baba yangu. Na vipi? Mbona leo unaniuliza maswali kama haya?
Ah. Hivi kifo cha baba yako kilisababishwa na ugonjwa gani?
Vifo vya wazazi wetu vilikuwa ni vya pamoja. Alafu vilikuwa ni vya kufanana. Inasemekana kwamba walipewa sumu kwenye chakula. Na ndio ilikuwa hivyo. Alafu shemeji, mwalo sikuelewi. Maswali yamekuwa mengi sana. Mara wakina Spencer, mara wazazi wangu. Kimetokea nini kwani?
Na nimekuuliza hivyo kwa sababu nimesikia kuna Mzee Sha akiwa anakuzungumzia wewe na Ratina, na nikiwa na maana kwamba mimi nafanya kazi kwa Mzee Sha.
Shemeji, unafanya kazi kwa Mzee Sha? Aisee, naomba uache ile kazi. Wale watu sio watu wazuri kabisa shemeji. Na kuomba uweze kuacha pale vile kazi. Alafu na dada akija mimi nakuja kumwambia.
We, ndio swala mimi huwa silitaki. Hapa nimekuja tukiwa wawili, nimesubiri dada yako atoke ndio maana nimeamua kuongea na wewe. Unaanza kusema unajua kumwambia dada yako. Inakuwaje? Nimesubiri dada yako atoke ili tuongee mimi na wewe kama wanaume. Ndio maana nimekuuliza maswali kama hayo. Alafu masuala ya kiume usiwapeleka kwa wanawake. Nitakutia mbanzi sasa hivi afu tazima hapa chini.
Basi shemeji, tufanye aishe basi.
Vipi shoga yangu? Napiga simu yako haipatikani. Nimeenda pale ofisini. Yule dada kaniambia dada na siku ya tatu hajafika. Vipi? Kwani una shida mama?
Ndugu yangu, wewe acha tu. Kimenikuta kitu. Tena kitu kizito. Hivi kwanza simu yenyewe hata sijui nimetupia wapi. Yaani sijui kabisa. Kwa hiyo nisamee tu kwa hilo. Hivi unakumbuka kwamba nilikwambia nataka nifungue biashara ya chips? Basi bwana. Juzi kati nikakutana na kijana hapo mitaa kati. Yaani yule kijana kwa kumtazama tu mtazamo wa nje anaonekana kijana mpole na ni mstaarabu. Si ndio nikaanza kumwambia kuhusu shida yangu kwamba nahitaji kijana wa chipsi anisaidie kwenye biashara yangu. Yule kaka alichonifanya. Yaani hadi sasa hivi najiuliza, hivi yule ni binadamu wa kawaida au jini? Maana nalinizaba kofi hilo. Tena ile sio kofi. Yaani ule ni mbanzi. Hivi unaelewa maana mbanzi? Yaani unaona upande wote huu unaniuma. Yaani wote unauma. Nikibonyeza hivi au maumivu yake sio ya kitoto. Yaani kiranga koma. Kama mimi nitarudia tena kusimamisha tu barabarani. Kama sijakoma pale, sitokoma tena.
Pole sana shoga yangu.
Yaani hicho kitu unachoniambia kinanihuzunisha sana. Yaani kuna muda, yaani jinsi unavyosimulia, kuna muda natamani nicheke, kuna muda natamani hata nilie. Ila pole sana. Ikawaje sasa?
Ndio hivyo bwana. Tuachane na hayo. Nataka nikwambie kuhusu Abi.
Abi? Kafanya nini tena Abi?
Abi hayupo tena Tanzania. Abi ameshaondoka. Sasa mimi nilikuwa nina wazo.
Abi kaondoka? Niambie. Uko na wazo gani hapo sasa?
Hapo hapo. Nilikuwa ninataka nimfesi mke wa Abi.
Umfesi mke wa Abi? Hii ni mbaya sasa. Kivipi yani?
Yaani mimi hisia zangu kuna muda zinanituma Abi yuko hapa hapa Tanzania, na kuna muda zinanituma Abi hayupo. Sasa mimi ninachotaka kukifanya, nataka niende mpaka nyumbani kwake ili niweze kujua kama yupo ama hayupo. Na kama yupo nitajua, na kama hayupo basi mke wake atazipata hizi taarifa na yeye atajua na atarudi.
Yaani my dear, kwa hilo swala sikushauri kabisa. Yaani siko pamoja na wewe. Maana mwanzo penzi lenu lilikuwa asili. Iweje leo uende kwa mke wa Abi, itakuwaje hapo? Au ndio mimba nakupelekesha shoga yangu? Naomba punguza pressure. Kaa kwa kutulia.
Mimi nadhani unielewe. Na hunielewi kwa sababu hiki kilichonikuta mimi hakija kukuta wewe. Kama kingekuwa kimekukuta wewe, basi ninachokiongea ungekuwa unakielewa. Hivi unafikiri mimi nitafanyaje? Bila kufanya hivyo mimi nitafanyaje?
Mimi cha kukuambia hapa my dear ni kuachana na hilo swala la kwenda kwa mke wa Abi.
Nilichokuwa najiuliza ni kwa nini wakina Ratina watafutwa na kuuawa. Hapa inaonekana kuna kitu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tusiende kwanza kwa mzee Shaa, niweze kufuatilia ukweli wote niweze kuujua. Maana nimejaribu kumuuliza Mpinga, kaniambia Spencer na mzee Shaa walikuwa ni rafiki zake na baba yao, na isitoshe wazazi wao walikufa kwa sumu. Kwa hiyo ina maana kuna ukweli ambao umejificha. Alafu tena bado ukijiuliza hapo katikati tena, Kipara anafanya kazi kwa rafiki yake na mzee Shaa. Hivi Kipara ni wa kufanya kazi kwenye geti, yaani mlinzi? Ina maana kuna ukweli ambao umejificha hapa. Na hili swala la kusema kwamba eti wakina Ratina wafe ndio kitu kinachoniogopesha zaidi. Na waamini amini vipi hadi kunipa hii kazi? Kwa baadaye.
Shemeji, nakuona ulikuwa unaongea na simu bana.
Nilikuwa naongelea masuala ya kazi.
Masuala ya kazi na Kipara?
Kipara? Inakuwaje unamzungumzia Kipara tena hapa?
Potezea, haina hata haja. Vipi lakini maendeleo ya kazi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi inaendelea vizuri. Lakini kwa nini umeniuliza kuhusu Kipara?
Shemeji, nimeshakwambia potezea. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kuanza kuuliza uliza tena.
Kiumbani, mbona ulikata simu ghafla?
Nilikata simu kwa sababu shemeji alikuwa anaingia ndani.
Hasa wewe rafiki yangu, umekata simu kwa sababu ya shemeji yako, wakati yule ndio mwanamume mwenzio ambaye mnaweza mkakaa mkashauriana. Kwa nini hautaki ajue?
Sitaki Mpinga ajue kwa sababu yule bado ni mtoto. Siku ile yenyewe tu hapo tumeanza kuongea naye, anaanza kusema ataenda kumwambia dada yake. Sasa huoni kama bado ni mtoto yule?
Da, hapo kweli kuna shughuli. Afu kingine kinachonichanganya, imekuwaje kwaje mpaka Kipara kawa getimani? Eh? Yaani hilo kweli nashindwa kuelewa ujue. Yaani kuna siri gani iliyojificha hapo mpaka hadi Kipara anakuwa getimani?
Ndicho hicho kitu ambacho nitakuwa tujiulize na tukifuatilia na tufanyie uchunguzi. Maana kama nilivyokuambia, Mzee Sha sio mtu mzuri. Ina maana yule nilikuwa ni rafiki yake na babake na Mpinga. Na bado vile vile tena Kipara ameenda kumfanya amekuwa kama msukule pale. Maana kulinda geti sasa na usukule ule. Watu wamelala unakaa getini. Inabidi nifanye kitu.
Kweli.
Kesta, najua kwa kipindi kirefu unatamani kuwa na mimi. Na mimi sio kwamba sikupendi. Nakupenda sana, tena zaidi ya sana. Hakuna mwanaume rijali ambaye anaweza akapinduka juu yako.
Kiumbani, hata mimi nataka nishangae kwa nilivyokuwa mrembo hivi. Ukataliwa na mtu kama wewe kweli? Alafu na wasiwasi sana na wewe. Utakuwa ni mgonjwa. Ndio maana katika ndoa yako hamjafanikiwa kupata watoto. Au ndio jogoo hapandi mtungi?
Kesta, mimi naishi na mke. Kwa hiyo kusema mimi jogoo hapandi mtungi ni uongo. Ila tu ukitaka kujua kama jogoo hapandi mtungi au unapanda mtungi, wewe unataka kuwa na mimi? Naomba nikuulize swali moja tu, na ukinijibu kwa ufasaha nadhani utanipata kwa wakati wako unaotaka wewe. Samahani lakini kwa kuuliza hili swali, na nikikuuliza natamani sana unijibu kwa ufasaha. Samahani kwa kukuuliza kwa hili, au samahani kama nitakuwa nakuingilia maisha yako. Kesta, wewe na Spencer mna dili gani?